Kamanda Mohamed ametoa nasaha hizo Skuli ya Maendeleo Ngwachani kwenye mdahalo uliowashirikisha vijana mabaraza ya vijana wilaya Mkoani ulioandaliwa na Jumuiya ya Uzalishaji wa Karafuu na Viungo Pemba JUKAVIPE, wakati wakijadili mada ya kutunza amani na kutii sheria bila kushurutishwa. Akivitaja viashiria vya uvunjifu wa amani, Kamanda Mohamed amesema ni pamoja na migongano kwa kutokuwepo makubaliano kati ya mtu na mtu ama kikundi kwa kikundi, hali ambayo inaweza kuzalisha vita ambavyo vinaweza kuleta uvunjifu wa amani nchini.
Amani inazalisha haki za binadamu. Ikivunjika amani, kunaweza kuibuka vita vya wenyewe kwa wenyewe, kunaweza kuibuka njaa, ukame na maradhi.
Akifunga mdahalo huo, mkurugenzi wa JUKAVIPE Hassan Ali Bakari amesema jumuiya hiyo ilisikitishwa sana kuona mikarafuu iliyoteketezwa mara baada ya kumalizika uchaguzi mkuu katika vijiji mbalimbali kisiwani Pemba.
JUKAVIPE iliona umuhimu wa kuwakutanisha vijana, kuwapa semina mbalimbali, lakini miongoni mwa mada hiyo iwe umuhimu wa amani na hasara za uvunjifu wa amani. Na hii, mheshimiwa, ilikuja zaidi kwa sababu sisi ni JUKAVIPE ni jumuiya ya kuimarisha zao la karafuu. Tuliumia sana mikarafuu ilipoteketezwa katika uchaguzi uliopita.
Wasimamizi wa mdahalo huo wamelalamikia usimamizi na utekelezaji wa sheria wakati wa kutoa maamuzi ya matukio mbalimbali kwamba hawaridhishi wananchi. Nikiripoti kutoka wilaya Mkoani, Raya Ahmada, ZBC.